Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini wa Hifadhi ya Taifa TANAPA, Jenerali Mstaafu George Waitara, amezitaka hifadhi za taifa nchini kuongeza juhudi za kutangaza vivutio vilivyopo pamoja na fursa za uwekezaji ili kuongeza watalii na kuchangia pato la taifa. Hayo ameyasema wakati wa ziara ya bodi hiyo katika hifadhi ya taifa ya Saadan ambayo imelenga katika kujionea utekelezaji wa miradi ya uboreshaji wa miundombinu kupitia fedha za UVIKO 19.
Tuwahimize hao waliopata hiyo fursa hiyo ya kuwekeza wawekeze na kwa viwango. Tatizo letu moja, tunataka watu waje, lakini quality. Tuna vivutio vizuri sana, lakini wanaweza kuja hapa watalii wakasema ni vizuri, lakini huduma. Sasa hilo neno tufute, na tunaweza, na kwa maelezo yenu hapa mko tayari. Kwa hiyo tukazanie quality, ubora, watakuja tu wengi tu.
Aidha, mwenyekiti huyo ameeleza mikakati ya kukuza utalii katika kanda zote ikiwemo uboreshaji wa miundombinu ambayo imeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa hifadhi kufikika kwa urahisi kwa vipindi vyote vya mwaka.
Ili dominate sana. Sasa tunataka kwingine kufunguke, na kusini huko, sio mashariki tu, na kusini kufunguke, kwa sababu kile wanachokwenda kukiona kaskazini kiko huko. Ni swala namna gani wafike huko. Kinacho wakwaza ni gharama kubwa kwa sababu ya miundombinu, lakini miundombinu ikiwepo na gharama zinafanya nini? Watakwenda mwaka nenda rudi, wanaenda hizo hizo tu, mwaka nenda wanaenda hizo tu, na nyingine. Basi hebu tujitahidi kanda ya mashariki, hifadhi ya Nyerere, jina hilo kubwa, lakini nafurahi kila nikiangalia takwimu imeanza kupika. Twende hivyo hivyo ili iishi hadhi yake.
Swala la kudhibiti ujangili ni miongoni mwa maeneo ambayo yameweza kufanya vizuri katika hifadhi zetu, kama ambavyo mwenyekiti huyo anavyotilia mkazo liweze kudhibitiwa.
Tuendelee kuwa vigilant kulinda. Tatizo lilikuwa ni ujangili, nadhani ujangili sasa hatuusikii. Tuendeleze juhudi zile zile kudhibiti ujangili. Sasa hivi badala ya ujangili nafikiri kuna uhalifu, uhalifu wa aina nyingine, na tusikubali maeneo yetu yakatumika kwa uhalifu wa aina yoyote ile, wa aina yoyote ile. Kuna hata wahamiaji haramu wanaweza kuwa wanajificha humu kwenye mapori haya, wanapita. Huo ni uhalifu. Na wapongezeni, mliwafichua wengine, sijui walikuwa sijui wakati gani walikamatwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wanalenga njia zao humu humu kwenye hifadhi, alafu wanaibukia sijui wapi huko. Sasa tunashangaa wamepita wapi. Kwa hiyo na watu wetu wale waendelee kuwa vigilant kujua ni nani anafanya hiyo biashara.
Hata hivyo, kamishna mkuu wa TANAPA William Mwakilema pamoja na mkuu wa hifadhi ya Saadan Ephraim Mwangomo wanaeleza namna ambavyo uwepo wa maboresho ya miradi ya miundombinu ilivyoweza kusaidia swala zima la uhifadhi kwenye maeneo hayo.
Maendeleo inayoendelea hapa. Mradi huu ni barabara ya zaidi ya kilomita 30 ambayo inafadhiliwa na fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa nafuu ya UVIKO 19. Kwa hiyo hii barabara ni muhimu sana na ni sehemu ya barabara inayotumika kwa shughuli za utalii katika hifadhi hii ya Saadan. Kwa hiyo kama mnavyoona barabara imeanza kufunguliwa na hapa nyuma mnaona mitambo.
Ukarabati huo utawezesha ndege nyingi kutua kiurahisi. Kwa hiyo una uwezo wa kufika hapa Saadan kwa njia ya ndege kama ambavyo mnaona, lakini pia unaweza kufika kwa njia ya gari, unaweza ukafika kwa njia ya maji au hata reli. Huko baadaye kuna mipango ya kufika kwa njia ya treni.
Jumla ya shilingi bilioni 1 imeweza kutolewa katika hifadhi ya Saadan kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya uwanja wa ndege, barabara pamoja na huduma za makazi kwa watalii. Amina Omar, TSN Digital.